Wizara ya Afya imebaini kuwa watoto wengi katika eneo la Trans Mara Magharibi wanasumbuliwa na minyoo aina tofauti. Na hii ndio sababu wizara hiyo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Narok imekuwa ikitoa matibabu kwa watoto wa eneo hilo kwa miaka 3 sasa.
Pia kwa choo ambao mtu ameenda kwa choo na hiyo choo pia imekanyangwa na mtu ambao alikuwa na hizo viini, ama ile ambao unaweza kupata kupitia kukula matunda ama mboga. Normally zinaitwa soil transmitted worms, lakini Trans Mara hatufanyi mambo ya
Wengi wa watoto wanaopata minyoo huathiriwa kwa sababu ya mazingira machafu, hasa katika maeneo ya malazi, vyoo, shuleni na kutembea bila viatu.
wale watoto ambao hawajaenda shule. Still tulikuwa tumeongeza dawa, wakienda kwa shule yoyote ile ambao inapeana hizo mandawa watoto waweze kupatiwa.
Dawa hizo zitatolewa pia kwa watoto ambao hawako shuleni katika zahanati na hospitali zilizopo karibu.
Ifo mwaka wa 2018 hivi ndio tunaweza kumaliza phase ya kwanza na tufanye impact assessment, tuone hali ya minyoo imefikia wapi kwa watoto wetu wa shule.
Mpango huo pia unanuiwa kuwafikia watoto wanaopata changamoto sawa na hizi katika kaunti nyingine, hasa wanaopata maradhi ya kichocho yaani bilharzia. Doreen Katwai, QTV.